Halo Tanzania, naitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa huduma ya Fresh Spring Fellowship inayofanya huduma zake hapa Sinza Kijiweni, maeneo ya Lion Hotel.
Chapia Yesu makofi mengi kwa nguvu. Haleluya, haleluya.
Napenda kukaribisha sana katika ibada ambazo zinazoendelea hapa Sinza Kijiweni, maeneo ya Lion Hotel, ibada za moto ambazo ibada hizi zinafanyika kwa wiki mara tatu, kwa maana ya siku ya Jumanne saa 10 jioni mpaka saa 12:30 ya jioni, ambapo ni ibada ya maombi na maombezi na upako wa mafuta, lakini pamoja na maji, uponyaji kupitia maji.
Yaani Fresh Spring wamemshusha Yesu live. Punga mkono wako namna hii, sema sasa ni sawa sawa. Moto umewaka kutoka Fresh Spring Choir. Haleluya. Majira haya kijana Yesu kutoka Mbeya anapanda kutunza yote. Haleluya, haleluya. Kusapoti kipaji.
Ibada hizo zinafanyika siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa saa 10 mpaka saa 12:30 kwa maombi na maombezi.
Bwana Yesu Kristo sana. Unaposapoti kipaji cha mwimbaji labda unapanda mbegu juu ya familia yako, utatengeneza watu wako, utatengeneza watumishi familia, yamkini ikawa mtoto wako, ikawa ndugu, au wakati mwingine ikawa wewe mwenyewe.
Lakini pia kama Mungu atakuwa ametufunulia jambo lolote katika ibada hiyo, tunaweza tukakuambia, lakini pia tukalishughulikia pale pale. Tunawakaribisha watu wote. Zaidi ya yote, tuna siku moja moja ya kuonana na watu ambaye ni siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi.
Wakati huo Sara anacheza wakujiandaa hapa, Fresh Spring ilikuwa taarifa kwamba
Siku ya Alhamisi tunaonana na watu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12:30 ya jioni. Kwa tunaonana ofisini kwangu kwa utaratibu wa kujaza fomu, yaani mimi na wewe tunaonana kulingana na kipaji ambacho Mungu ametupa cha kuona matatizo ya watu na kujua kiini au chanzo cha matatizo yako.
Omba mtumishi kwaya.
Hatulazimu kuwa na ofisi, tunaonana mimi na wewe peke yako, na kwa ajili ya kuangalia kiini cha matatizo au msingi wa matatizo yako kulingana na karama ambayo Mungu ametupa. Unajua watu wengi wamekuwa wakipigana na matokeo tu ya matatizo yao, lakini hawajui kiini cha matatizo yao, jambo ambalo linafanya kwamba matatizo hayaishi, yanazidi kuwa sugu, yanazidi kukomaa na mwisho wa siku wanakata tamaa kabisa na kuzimia moyo katika masuala ya kiimani. Ndani ya kanisa Mungu ameweka huduma tano, na huduma hizi tano, huduma moja ni huduma ya nabii. Nabii ni jicho la Mungu, ni sikio la Mungu. Mungu anaonesha, anasema kupitia manabii hao kwa ndoto, kwa maono, kwa ufunuo na kwa sauti pia. Kwa hiyo tunayo siku ya Alhamisi ambayo ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12:30 jioni, lakini siku ya Ijumaa inakuwa nusu siku, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Siku ya Ijumaa tunaonana na mtu mmoja mmoja katika ofisi yangu, ambapo unapewa utaratibu wa kujaza fomu na namna ya kuingia kwangu, na unapangiwa siku miongoni mwa hizo siku mbili ili tuweze kuonana na wewe, lakini pia tuweze kukuhudumia na kukupa maelekezo namna gani ya kupambana na kiini cha matatizo na pia kuyajua yametokea upande gani. Usipende kurusha ngumi hewani. Hata hospitali kuna maabara ambazo ukifika pale wanakupima wajue ni malaria au ni sukari au ni kitu gani kiko ndani ya mwili wako, ni pressure, ni kansa au ni kitu gani kiko ndani ya mwili wako, ili wajue ni dawa gani watakayotumia kupambana na ugonjwa ulioko ndani ya mwili wako. Hata Yesu mwenyewe hakuponya hivi hivi. Kila mtu aliyepona alipona kwa staili yake. Vipofu kuna ambao aliwagusa tu macho akawaambia basi ona, lakini kuna wengine alitema mate akakoroga tope akawapaka kwenye macho akawaambia nenda kanawe katika sibirika la Siloamu. Ilikuwa ni matendo ya imani na alimsababishia wote wakaona, lakini kila mtu kulingana na upofu wake jinsi alivyoupata, na kila mtu kulingana na matatizo yake jinsi alivyoyapata. Kwa hiyo nakukaribisha hasa siku ya Jumapili ambayo usikose, ni siku ya kipekee sana ambayo kuanzia asubuhi saa 1 kamili tunaanza na maombi ya nguvu sana, na miongoni mwa vitu tunapambana navyo kuanzia saa 1 mpaka saa 5 ni masuala ya kiuchumi kuelekea saa 6. Kuna watu wamekuwa na madeni sugu, kuna watu wamekuwa na mikosi sugu, tatizo la maendeleo sugu ambalo hakuna maendeleo katika familia, hakuna mafanikio katika familia, watu hawasomi, watu wanafeli, watu wamefeli kimaisha, watu wamewekewa viwango, wamepimiwa viwango fulani vya kiuchumi mwaka mzima. Imagine unafanya kazi mwaka mzima, lakini kwenye akaunti yako haiwezi kuongezeka fedha, fedha inakuwa ni kidogo, haiwezi kumudu matatizo ulionayo na kutatua changamoto zinazotokeza ndani ya familia. Wamekulimit, wamekuwekea kiwango ambacho ni kidogo sana. Unavaa kulingana na kiwango chako, unakula kulingana na kiwango.
Watu wengi kiasi kwamba wameshindwa kufanikiwa kulingana na viwango ambavyo Mungu amewakusudia.
Umenitoa utumwani. Sikiliza, sikiliza, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo.
Na kukaribisha sana siku ya Jumapili asubuhi, tunashughulika sana hilo jambo, tatizo la madeni sugu na tatizo la vikwazo na vizingiti vya maendeleo, kwa ajili ya kuving'oa na kupaka mafuta maalum ambayo yatakufanya uweze kufanikiwa na kubarikiwa kabisa.
Umenitoa chini ukaniweka juu. Hata leo nikuimbie. Acha nikusifu. Umenitoa utumwani kifungoni kwa shetani dadi.
Na baada ya hapo kushughulikia swala la kiuchumi na maendeleo, tunaenda mbele zaidi kushughulikia matatizo ya sukari, pressure, ukimwi, kansa, matatizo ya uzazi, matumbo ya uzazi ya kina mama, lakini pia wanaume ambao wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume kulingana na mapepo na madudu ambayo yanawakwamisha kupata kuwa na performance nzuri katika ndoa zao.
Shetani alinikataza, nilikuwa natamani zamani kula na kuvaa, ilikuwa mtihani zamani, mpaka nikaitwa mtoto wa mtaani. Hata Yesu akanitia majina mabaya, akaondoa ule mwenye dhambi, akanitoa satani popote na utumikia.
Kwa hiyo tunashughulikia mambo hayo na kuwapaka mafuta maalum ambayo pia ni ya kuondoa hayo matatizo sugu.
Hata natamani umenipandisha, chokiwa sifai umenishibisha,
Wamekuja watu wenye matatizo ya figo wamepona, wamekuja watu wenye matatizo mbalimbali wamepona.
hata natamani umenipandisha, nilikuwa sifai umeniheshimisha, umenitoa shimoni kwenye dhambi, umeniweka huru, umenitoa chini mavumbini dadi, umeniketisha na wakuu.
Whether unanitazama kupitia Facebook au unanisikiliza kupitia redio, lakini pia inawezekana unanitazama kupitia YouTube au television, mahali popote, kwa njia yoyote ambayo Mungu amekupa neema ya kunisikia au kuniona, na kukaribisha sana.
Acha leo nikuimbie, acha nikusifu.
Lakini jaribu kutembelea kwenye Facebook, type Kuhani Musa au Fresh Spring Fellowship, au kwenye YouTube au kwenye Instagram.
Chapia Yesu makofi, chapia Yesu makofi. Huyu ndio Yesu Bwana. Hebu chapa makofi ya kishindo, kina mama kwa vigelegele, chapa makofi.
Moja kwa moja unaweza kukutana na shuhuda kubwa za watu ambao Mungu amewaponya kansa, amewaponya sukari, amewaponya ukimwi, amewafungua kimaisha.
Haleluya. Kama ni sawa sawa, punga mkono wako, sema sawa sawa. Huyu ni Yesu wa madhabahu ya Yehova Nisi.
Walikuwa wamefeli kabisa, lakini Mungu ameamsha matumaini ya maisha yao.
Hakuna ukimwi, hakuna kansa, anaponya hata kama ulikuwa kwenye dhambi, anakutoa shimoni, unaketishwa na wakuu.
Watu waliofungwa matumbo kwa muda mrefu sana, lakini leo wameanza kuzaa na kukaribisha sana.
Piga makofi kwa Bwana Yehova.
Tutazame kupitia YouTube, tutazame pia kupitia Facebook.
Haleluya. Huyu ndio Yesu.
Kwa upande wa redio tunapatikana katika Sibuka, redio ya Sibuka FM ambayo ni 94.5 kwa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 ya jioni mpaka saa 12 kamili. Lakini pia tuna mikesha ya maombi ambayo unaweza ukatufuatilia vizuri pia kwa kusikiliza ibada zetu na maombi kwa siku ya Jumatatu Sibuka FM kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 11 ya alfajiri. Lakini pia na siku ya Alhamisi, kwa maana siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi kuanzia saa 6 usiku Sibuka FM tunakuwa pale live na tunakuwa na ibada zetu na maombi na maombezi kwa watu wote. Lakini pia tunapatikana pia katika redio ya Praise Power. Praise Power Radio kuanzia saa 4:30 ya usiku kuelekea mpaka saa 5, wakati mwingine mpaka saa 6 ya usiku tunakuwa pale kwa ajili ya maombi na maombezi moja kwa moja kupitia redio. Na kukaribisha sana katika ibada zetu. Hautajutia kukutana na sisi, hutajutia kukanyaga katika madhabahu hii. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia anafanya maajabu sana. Fika na wewe ujionee maajabu ya Yesu Kristo. Karibu sana.
Mpendwa, natumaini umeweza kumsikia mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, mpaka mafuta ya Bwana, mbeba maono ya huduma ya Fresh Spring Fellowship, lakini pia ni mwonaji, mtumishi aliyepewa na Bwana Yesu karama ya macho kuona kiini cha tatizo lako na mtesi anayekusumbua. Alikuwa akifanya matangazo yaliyotokea moja kwa moja hapa katika huduma ya Fresh Spring Fellowship iliyopo Sinza Kijiweni karibu na Lion Hotel, na hakika imeweza kuwa baraka sana kwako. Endelea kuwa pamoja nasi na utazidi kubarikiwa. Moja kwa moja matangazo haya yameweza kukufikia kutoka katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Lakini pia kupitia mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha tumeweza kuona watu wengi wakifunguliwa na kupata uponyaji kupitia upako wa mafuta. Wengine walipata uponyaji baada tu ya kukanyaga mafuta ya upako, na wengine walifunguliwa baada tu ya kwenda kushika mafuta ya upako, na wengine walifunguliwa na kukombolewa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Walikabidhi mikoba yao ya kiganga katika madhabahu ya Yehova Nisi.
Siku nimekuja hapa miguu ilikuwa imevimba, nikaanza kupaka yale mafuta, lakini kikomo cha mwisho ni siku nilivyokanyaga mafuta. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu miguu ilikonda mpaka hata nikivaa ndala zinapwa, yaani mpaka nikaiogopa miguu yangu.
Mafuta ya juzi nilitoka hapa nikashika hayo mafuta, nikalamba, nikagusa mambo yangu yote, nikachukua mkono nikagusa mkono wangu wa kuume. Jamani, kichomi kina miaka 40, lakini nataka kukuambia sasa hivi na wiki ya pili au wiki ya tatu sijawahi kusikia matatizo ya aina yoyote kichomi.
Hongera dada kwa kusalimisha. Mume wako yuko wapi? Hajaja. Bwana, dada huyo amejikabidhi kwako, na leo tunamng'oa kwenye kikosi hiki kwa jina lako Yesu Kristo.
Kutoka jijini Dar es Salaam, madhabahu ya Evanisi katika kanisa la Fresh Spring Fellowship Sinza, langu jina Neema Ray.